Shafi, tumeona kuna Sheikh maarufu naye jana amezungumza katika masuala haya yanayoendelea, na akazungumza hilo kwamba tumtii Mwenyezi Mungu na mamlaka juu yetu. Pia akafafanua akasema kama nchi ambayo haiongozwi na sheria za Kiislamu basi inabidi tutii mamlaka. Lakini katika maelezo yake tuliona ile aya akibanyanga banyanga hivi. Nafikiri ile clip nimekutumia na umeisikia. Wewe pale unaizungumziaje Sheikh?
Shida iko hivi, shida iko hivi. Yaani yule mtu kaileta aya sio mahala pake. Umenipata maneno haya?
Nimekupata.
Yaani kashindwa kutafuta maneno, kashindwa kutafuta hadithi za Mtume zinazungumziaje unapoishi katika dunia isiyokuwa na sheria ya Kiislamu, zinazungumziaje unapoishi katika nchi isiyoongozwa na sheria za Kiislamu, wewe unatakiwa uishi vipi? Sasa kwa kubananisha hilo, kwa sababu anala kwake analolitaka sasa kwa Waislamu kuwaaminisha kwamba hilo lipo katika Qur'ani, ndipo akaamua kuileta aya isiyokuwa mahala pake.
Video alivyoisoma, na tunaomba usahihi wake inavyosoma kutoka kwako na tafsiri yake.
Kwa sababu mtu unasema jambo ambalo halipo katika dini, unajaribu kulitia katika dini ili ufanikiwe ya kwako, utashindwa kuisema ile aya. Kwa maana huyu mtu hata alivyoisoma aya akaamua kuibananga bananga ile aya, ili mradi ili kuonyesha kwamba unachokisema sio. Mungu akakupiga laana katika kusoma hiyo aya, kwa sababu unakwenda kuchezea Qur'ani, unaiweka Qur'ani sio mahala pake. Narudia tena, Waislamu hawajakatazwa kutii mamlaka ya nchi ikiwa hawatozuiliwa kufanya dini yao, sawa bwana. Ila Uislamu wala hautaki machafuko. Ikiwa mahala pale hakuna sheria dola ya Kiislamu, utatii ile serikali iliyokuwepo ikiwa haikupigi vita katika dini yako ya Uislamu. Sio, umeelewa? Hiyo sheria ipo, lakini tuendelee.
Yaani kwa maana unamaanisha Ustaz Shafi tunaruhusiwa kuitii mamlaka ambayo japo haipo kwenye dola ya Kiislamu, lakini kwa yale mambo ambayo wewe hayato kuathiri.
Ndio.
Mfano labda serikali ikasema kuleni nguruwe, hatuwezi kutii.
Hatuwezi kutii. Kunyweni pombe, hatuwezi kutii.
Ndio.
Acheni kuswali, hatuwezi kutii. Msiende Maka, hatuwezi kutii. Msifunge Ramadhani, hatuwezi kutii.
Lakini kama haitusumbui katika ibada zetu wala hamna shida.
Wala hamna shida yoyote, tutaitii kama itakuwa haitotuvunjia mipaka yetu ya dini. Lakini sio aya hii aliyosoma bwana mkubwa. Mimi ndo ninachokisema hiko. Huyu bwana kasoma aya, kaweka aya mahala sio pake, kiasi ambacho sasa anataka kuwafurahisha watu kwamba aya ipo, aya hiyo hamna. Yeye hiyo aya alisoma hivi kama alivyoisoma, lakini kiukweli Sheikh Mudi kwamba aya hiyo haisomwi hivyo. Ile ni sura ya 4 aya ya 59, na mimi nataka niifafanue vizuri watu waone namna yeye alivyoikosea, sio kusoma, alivyokosea kutafsiri. Sheikh Mudi, aya inaanza hivi: baada a'udhu billahi minashaitani rajim. Yeye alisema hivi kama anavyosema, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtume na wale wenye mamlaka kwenu. Sawa. Akasema aya hii ndio anaingia sasa tena, akasema baada ya Mungu mtume anafata rais nani? Samia. Akasema yule mtu hajakosea, kakosea sana. Kakosea kwa sababu aya haisemi hivyo. Aya hii inavyosema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum. Kipande hiki yeye akakipita ovyo ovyo. Ile atiu llaha wa atiu rasul akapita ovyo ovyo.
Yeye akasema wa atiu Allah wa atiu Rasul.
Wa ulil amri minkum, wa ulil amri minkum, yeye akasoma anavyojua yeye. Tumeipata. Sasa aya hii nataka mimi niifafanue sasa. Aya inasema ya ayyuhalladhina amanu, kuna harufu nida, kuna watu wanaitwa enyi watu ambao mlioamini. Shemuri, tuko pamoja?
Tuko pamoja. Watu walioamini.
Wanatajwa watu, mnadi huo wanadanadiwa watu waliofanyaje?
Walioamini. Walioamini.
Walioamini.
Kuamini nini?
Kuamini, ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, wamemwamini Mtume, wameamini siku ya mwisho, wameamini Uislamu ndio dini. Hawa ndio waumini. Qur'ani haijashindwa kusema ya ayuhan nasu, enyi watu, ya ayuhal kafiruna, enyi makafiri, ya ayuhal munafiquna, enyi wanafiki. Imeanza ya ayuhalladhina amanu, enyi watu ambao mlioamini nyinyi, atiu llaha, mtiini nani? Wanaambiwa waliofanyaje?
Mwenyezi Mungu na Mtume.
Na mtume na wenye nini? Mamlaka kwenu. Imekuja kwa ulil amri minkum.
Hapa shehe ndio tunataka hapa kwenye mamlaka. Mamlaka yapi tunataka tufahamu hapa?
Neno hili hapa linafafanua minkum, na watiini wenye amri minkum, kutokana na nyinyi. Kina nani wanaambiwa hivyo?
Waumini.
Kwa hiyo wenye amri wanatakiwa wawe nani?
Waumini.
Ndo wanatakiwa wale tuwafanyeje?
Tuwatii.
Sio kila mtu.
Hapo Sheikh Shafi nimekuelewa na ufafanuzi mzuri. Endelea Sheikh.
Umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa vizuri. Alhamdulillah nimekuelewa.
Wanaambiwa hawa ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hao walioamini wanaambiwa kwanza wamtii nani? Mungu. Na wamtii nani?
Mtume.
Na wale wenye mamlaka katika nyinyi kina nani?
Kwenu. Waumini.
Sio
Sio hata kama mtu ambaye sio muumini basi ni waumini.
haingii kwenye hii aya.
Katika sisi yani waumini.
Katika sisi waumini, umeelewa? Katika sisi watu ndo wangeingia watu wote sasa.
Ningesema watu au ningesema makafiri.
Kwa hiyo ina maana yeye apopeleka hii aya kwa aya hii, hata kama pale rais angekuwa sio Muislamu, yeye kwa aya hii ndo alitafsiri, na yeye tunatakiwa tufanyeje?
Akienda kanisani na sisi tuende kanisani.
Tumtii, manake angesema hivyo, si ndio hivyo? Lakini ina aya inasema minkum, minkum, katika nyinyi, miongoni mwenu. Mwenu kina nani imesema? Amanu, walioamini. Tena fa intanazatum fi shay'in, hao hao waumini wanaambiwa nyinyi mkizozana katika kitu chochote hamjaelewana, farudduhu ila Allahi warasuli, iko kitu iko, muulizeni Mungu na muulizeni mtume.
Lakini Ustaz Shafi, mashehe wengi huwa wanaishia hapo, huko chini hawaendelee.
Hawaendi, ndo shida hiyo. Na juu hapa ya ayyuhalladhina amanu hawaifanyaje? Hawaisemi, wanasema tu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri min, na chini wanaacha.
Juu wanaacha na chini huko wanaacha.
Kumbe kitabu ya aya hii inawahusu waumini. Tunachosema alichokosea yeye, ameitoa aya kisha akaipeleka mahala sio pake. Kwa aya hii kutii mamlaka sio nafasi yake hii aya, ila Uislamu haujatukataza kutii nini mamlaka, zikiwa zile mamlaka hazitupigi vita katika nini dini yetu. Ila kwa aya hii Dr. Sule amekosea sana kuitumbukiza kule, sio mahala pake. Aya hii inahusiana na waumini. Nikupe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema man ataa amiri faqad ataani, atakayemtii amiri wangu huyo amenitii mimi. Amiri ni nani? Ni kiongozi anayefata mafundisho ya Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Huyu ndo kaingia katika aya hii, ndo anatiiwa.
Sheikh Shafi, nimekuelewa vizuri sana.
Haujanielewa shehe?
Alhamdulillah nimekuelewa vizuri sana.
Eh?
Nimekuelewa Sheikh.
Waman aswa, na atakayemwasi amiri wangu mimi, faqad aswani, ameniasi mimi. Amiri anayekusudiwa hapo, mamlaka yanayokusudiwa kwenye aya hii ni yale mamlaka ya mtu ambaye anafata Qur'ani na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo aya hii huyu bwana mkubwa alipoipeleka huku, tunamwambia sio mahala pake, usipindishe aya Kwa maslahi unayoyahitaji wenyewe wenyewe. Sisi hatujakataza kutii hizo mamlaka, lakini sio kwa aya hii. Manake umeisoma aya umepeleka sio mahala pake. Hii inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Tena inasema wa ulil amri minkum, na wale wenye amri wenye mamlaka katika nyinyi waumini.